Kuna mdau mmoja kwenye Instagram alishare post moja, nikasema kwa sababu G amewahi kufanya kazi na Diamond anaweza kujibu hili. Alishare post akasema washikaji wengi ambao wapo karibu na Alikiba wanaonekana kwa pale kwa sababu Alikiba yuko real, lakini washikaji wengi ambao wako karibu na Diamond wanakuwepo pale after something, kutengeneza collab ambayo inaweza ikawapush wao kwenda sehemu fulani. Kauli kama hii kwako G unaizungumziaje? Unahisi kwamba yeye anazungumza kitu kilichopo kweli ama vipi?
Sasa ukichukua kauli zote ambazo ziko mtandaoni ukazitransfer into the real life, yani kusema la kweli unakuwa yani kama yani unapoteza muda mwingi sana na energy yako kujaribu kuvitafsiri vitu ambavyo vitakupotezea muda.
Ama ngebe?
Umeelewa? Huwezi kujudge kila kitu ambacho unakiona kwenye mtandao. Huwezi kumsikiliza kila mtu kila kitu ambacho kinasemwa kwenye mtandao. It's very hard uvichukue vitu vyote, uvilete, uvijengee hoja, uviwaze. Come on. Inabidi tu ujue msingi wa kila kitu. Umeelewa?
Yeah.
Yeah, kwa sababu umeona mimi nimefanya wimbo na Diamond, okay?
Kwa kauli
Nimefanya wimbo na Zuchu, na wimbo na Mbosso. Nimeshafanya kazi na Rayvanny. Naenda kurecord sasa hivi nikitoka hapa na D-Voice. Umeelewa? So there's no way unaweza kusema kwamba all those people kuna namna ambayo inabidi niwepo karibu nao ili unajua vitu viende.
Yeah.
You get it? Kwa sababu pia unapofanya kazi labda na Diamond, sio kwamba tu kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa ndio anafanya kazi na mimi, lakini kwa sababu pia naona kuna potential pia, ndio maana tunafanya kazi.
Yeah.
Natoa collab kwa kila mtu.
Exactly. Kama ingekuwa hivyo basi ingekuwa kuna collab nyingi sana ambazo zipo around. Yeah.
Kitu ambacho mimi pengine kwenye hicho nimekishangaa ni kwamba unawezaje kuwa, kwa sababu unajua sasa hivi G, tukisema ukweli, kumekuwa na issue za upande bana, Haji akionekana huku huku achezi. Wewe una wamaster wote hawa. Unawezaje?
Kwanza kitu kimoja, nikwambieni tu kwamba kwa sababu labda watu hawaoni, lakini jinsi ambavyo industry yetu ilivyokaa sasa hivi, mostly utaona msanii anafanya kazi na Diamond, anafanya kazi na Harmonize, anaanza kufanya kazi na Alikiba.
Kwa Alikiba ngumu kidogo G.
Na mimi no, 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 trust me.
Hata kwa mifano.
No, mimi nakwambia, yani, and I'm telling you for the fact kwamba najua wasanii kibao ambao najua okay, let me tell you, Whozu karekodi na Zuchu,
Sure.
Ana ngoma na Ali.
lakini the new song ya Whozu kafanya na Alikiba. Sawa. Rayvanny amerekod wimbo wake currently na Diamond. Rayvanny karekod na Harmonize. Umeelewa? Vile vile industry imefikia sehemu ambapo sijui itakuwa tutatumia nguvu gani, lakini imefikia sehemu ambapo inabidi media pamoja na artists tujaribu kuunganisha nguvu zetu kwa pamoja. Yani lazima kuwe kuna combination. Yani bila combination I think, kwa sababu unapoweka mgawanyo wa wasanii na wasanii unaondoa potential kubwa sana ya wasanii wa Kitanzania kufanya vizuri nje ya mipaka ya Tanzania. Umeelewa? Na msanii kama let's say Alikiba ameshavuka mipaka ya Tanzania kwa kiasi kikubwa. Anapokuja kumshirikisha Whozu, ina maana kuna sehemu anamsogeza. Lakini tayari ikishawekwa matabaka ama ikionekana kwamba kuna upande A, kuna upande B, means kwamba Whozu ni mdogo kushinda Alikiba. Lakini wamefanya kazi kubwa, huwezi kujua ile kazi inaweza kumfikisha wapi Whozu. Whozu anaposogea anakuwa mkubwa, anamchukua tena msanii mwingine wa chini, anasogea. Tukisogea wote inakuwa industry ndo inakuwa inapanuka. Industry inakuwa na hii ndo inaleta nafasi kwa watu wengine ambao wako chini. Nimekuwa nimezungumza kwenye interview kadhaa kwamba msanii ambaye analipwa let's say analipwa milioni 100 leo akienda kufanya show labda Kenya, let's say. Huyo msanii akienda kufanya show hiyo tarehe, let's say labda tarehe ya kesho, and then the same date kuna sehemu ya msanii alikuwa anahitajika, ina maana kunakuwa kuna gap la msanii mwingine ameanza kufit in. Kwa kama kuna msanii wa hiyo the same caliber atachukuliwa ataenda kufit pale, umeelewa? Kwa hiyo means kwamba yule ametoka, yuko nje ya mipaka ya Bongo, amekuja mwingine amemcover.
Hiyo ndio biashara jinsi inavyofanyika.
Oh yeah.
Na huyo msanii ambaye ameenda kumcover huyo, na maana kama kuna sehemu nyingine alikuwa anahitajika, atachukuliwa mwingine ataenda kucover tena. Ndio industry inavyokuwa hivyo. Yaani science ndogo sana.
Sure.
Oh yeah.
Science ndogo sana ambayo inabidi sisi wote tuigundue, na tukiigundua I think tutaenda pamoja tukiwa wakubwa. Yeah.
Kuna kipindi fulani tulikuwa tunazungumza sana kuhusiana na wasanii wa muziki wa rap na hip hop na kusema tunahitaji mkoa wa Arusha kuwa miongoni mwa sehemu ambao wanazalisha sana wasanii wa muziki wa rap na hip hop. Kwa miaka hivi karibuni 5-6, unaona bado Arusha ikishika nafasi ya kwanza ama kuwa miongoni mwa mkoa ambao unazalisha sana wasanii wa muziki wa rap?
Inabidi tuone, kwa sababu huwezi kusema kwamba unaona wakati hauoni. Umeelewa? Inabidi tuone. Recently sijaona kuna huo uchangamfu huo wa wasanii kuibuka. Na maybe changamoto wakati mwingine inakuwa labda ni uwekezaji, kwa sababu pia Arusha of course yes, lakini unajua msanii ukitaka kufanya vizuri zaidi inabidi usogee kidogo upande huu, na kusogea upande huu kidogo inakuwa shughuli. Halikadhalika mikoa mingine mingi, kwa mfano Mwanza ilikuwa inatoa marappers wengi, Mbeya pia ilikuwa inatoa marappers, lakini changamoto industry inapozidi kuwa kubwa na gharama za kujiendesha pia zinakuwa kubwa. Umeelewa? Industry inapozidi kuwa kubwa ina maana standard pia za kufika sehemu zinabidi zinakuwa kubwa.
Yeah.
Unakuta labda kupush mziki, kuinvest kwenye mziki inakuwa gharama, kufika sehemu inakuwa gharama, kujitengeneza kama brand, kama msanii inakuwa gharama. Kwa hiyo ni changamoto ambayo sio tu kwa upande wa rappers, lakini industry kwa ujumla tunaiface. Tunachukua muda mrefu sana kuzalisha kipaji kimoja kuwa kipaji kingine kikubwa. Umeelewa? Kutokana na hizo changamoto ambazo nimekuelekeza hapo mwanzo.
Okay.
Yeah.
Oh yeah. Wakati tuko na 2017 mimi nilipenda sana ushirikiano wako wewe na Belle 9.
2017, right?
Yes, ilikuwa 17 kama ndakuwa sijakosea.
Yeah. Yeah, uko sahihi.
Maole pamoja na Give It To Me zinatoka zile. Yeah, after time pale tulisikia kwamba bwana nyie mnakuja na album kabisa ya kuwatengenezea wa maharusi. Unaona bana. Ikazima kama upepo. What's happened?
Ilikuwa moja kati ya project yetu kubwa sana. Kulitokea changamoto za kimaisha ambazo zinatokea tu kawaida kila sehemu. Ile project ilibidi isimame. Sitaki kuingia sana into details, lakini project ilisimama kutokana na changamoto za maelewano. Maelewano, lakini sio between mimi na Belle 9 of course. Mimi na Belle 9 tuko sawa na project zile tulirecord almost nafikiri ilikuwa album inakamilika.
No.
Lakini it's all good. Watu ambao walikuwa wanajaribu kuipush ile project tuko nao sawa, so maybe lolote linaweza lika
Mlishindana kwenye nini? Kwenye mitonyo ama ni nini?
unajua kutokuelewana sio tu kwenye pesa. Unajua kutokuelewana na wakati mwingine labda mtu kusitisha project ama kuacha kufanya kazi na wewe sio tu kwenye hela. Maelewano tu kawaida ya maisha ya kila siku. Umeelewa? Tulipishana ukaona kwamba bana, wacha kwanza hii isimame, labda tutakuja kufanyika next time. Yeah.
Okay.
Unaweza wapi watunza misingi wanakuacha sana wakati unapiga piano? Marapa wengine wengi wanashambuliwa, kwa mfano mtu kama nani Joh Makini, serious.
Joh Makini anashambuliwa nini?
Na marapa wengi tu watunza misingi wanaona kama mwana fake hivi kwa sababu
Kwa sababu fake amefanya kitu gani?
alikuwa anateleza sana, anaishape sana, anaishape rap sana kutoka kule kwenye ngumu ambazo wao wanaziaminia mpaka huku kuja kuimba watoto wa kike mtaani pia wanazicheza.
Yeah.
The same to mtu kama Young Lunya ametajwa hivyo, lakini GC sikii kelele hizo.
Yeah.
Unajua kelele, unajua kelele zinatokana na nini?
Wewe umerogea wapi mkubwa?
Kelele zinatokana na kwamba you want someone to be in your line. Yani anataka mtu awe kwenye line yako to do what? Uelewa? Yani mimi nafanya kile ambacho nakifanya. Young Lunya anafanya kile ambacho anakifanya. Wewe unataka Young Lunya aje kwenye mstari wako kuja kufanya nini? Young Lunya anafanya kile ambacho anakiamini yeye ni sawa.
Yeah.
Wewe unafanya kile ambacho unakiamini wewe ni sawa. Umeelewa? Kama kuna darasa ama kama kuna namna ambayo kuna mwalimu ama kuna nini, basi kuna wanafunzi wa kufundisha. Kuna vijana chipukizi Ambao labda wanahitajika, wanahitaji kufahamu misingi ya kama ni hip hop ama misingi ya rap, jinsi ya kuchana. Wapo vijana huku chini ambao wanahitaji darasa la namna hiyo.
Sure.
Kwa kama you feel like kwamba mi ni mtu wa kutoa elimu, wa kufundisha watu jinsi ya kuchana na nini, there's a people ambao inabidi uende ukawachimbue huko chini wafundishe jinsi ya kurap kwa sababu wanahitaji nafasi kwenye industry.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? Young Lunya knows what is, anajua kitu anachofanya. Mimi najua kitu anachokifanya. Joh Makini anajua kitu ambacho anakifanya. We all grown up. Yani kila mtu ni
So unadhani hizo kelele zinatokana nini? Kwa nini inakuwa hivyo?
I mean, yani ni ujinga tu. Umeelewa? Umeelewa? Hii yani mwisho wa siku kila mtu anatafuta maisha yake. Kila mtu anatafuta maisha yake. Kama nilivyosema mwanzo, kila mtu anajua kitu ambacho anakifanya. Hata hao ambao unawasema wewe wanajua kitu ambacho wanakifanya. Lakini for me naona kama unakuwa mwalimu mzuri, nenda katafute chipukizi wafundishe kitu gani wanatakiwa wafanye.
Sawa, kimoja ambacho nimeona
Maswali yameisha. Yaani niko hapa leo kwa hoja, kujibu hoja zote chakavu na safi.
Bana, maswali yapo.
yapo. Nataka tuzungumze kitu kimoja G.
Yeah.
Umekuwa wewe pamoja na kundi la Weusi mmekuwa karibu sana na Motra the Future. Sometimes tumekuwa tukihisi labda inawezekana akawa sehemu labda ya Weusi, ama inawezekana akawa pale kwa sababu mheshimiwa yuko na majukumu mengine ambayo yanamkabili. Motra recent ameachia diss track inaitwa Crown, My Crown, ambayo amewagusa sana washikaji hasa kwenye vitu personal vya maisha yao na nini na nini na nini. Umepata nafasi ya kuzungumza na Motra na hichi ambacho kinaendelea, maybe kuna chochote ambacho mnazungumza labda?
Motra ameshafika hapa kwenye interview kweli? Hajafika bado?
Amefika.
Inabidi aje. Mimi sijapata nafasi ya kukutana naye, lakini ana hoja zake za msingi ambazo kazizungumza. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wanafikishiwa hizo hoja, nafikiri walikuwa wanatakiwa wazijibu pia kama wanahitaji kuzijibu. Umeelewa? Lakini kama unajua kama unahitaji kuzijibu, utakuwa labda una namna yako ambao unaona kama nisipojibu pia nijibu. Lakini kama unaona kabisa kwamba kuna ulazima wa watu kufahamu kwamba hizi hoja ni za msingi, zinakuja kwangu mimi na nizijibu, watu wanatakiwa wazifahamu, unaweza pia ukafanya hivyo.
Kwenye kujibu hapo G, kuna rapper wengine wamejibu lakini sio kuingia studio kupiga ngoma.
Umeelewa?
Kwa mfano mtu kama Conboi aliingia DM akamtumia maneno mengi sana ya Shombo na aliyashare mwenyewe Motra kwenye mtandao wake wa Instagram. Ni sahihi ile, like ukitajwa kwenye ngoma kwa sababu pengine sio mtu ambaye ulikuwa mnadisiana, ukaja mkamalizana kwa mtindo ule.
Game ya rap huwa sometimes inaruhusu kuleta changamoto kama hizo ama kukuletea shots kama hizo. It depend na mtu anakuletea shots kwa minajili gani. Game ya rap wakati mwingine inaruhusu umwamba huo, kujimwambafai, umeelewa?
Yeah.
Lakini it's up kwa yule mtu ambaye umempiga hizo shots kuzijibu kwa staili gani, umeelewa?
Yeah.
Lakini wakati mwingine mziki unataka vitu kama hivyo vifanyike, watu wafanye, lakini not to the extent, yani isifikire mpaka ikawa kama ni ugomvi. Lakini kama ni hoja kwa hoja, tunazalisha rap, watu wanasikiliza, watu wanaenjoy, it's okay, it's fine and it's fun.
Japokuwa G sio mtu wa hizo diss track. Yani
Japokuwa akiongea hivyo unamuona yani ana enjoy, ana relax.
ndo, yani sijabahatika kukutana na hizo.
Mimi nikisikiza diss ambayo ni kali, na enjoy kusikiliza kwa sababu ndo mziki wa rap.
Kama ya Motra hii ya My Crown.
Lakini wewe sio mtu wa hizo vitu.
Ya, kwa sababu na mlengo wangu mwingine.
Yeah. Kwa mtu akikudisi atakudisi, utakuwa na vitu vyako.
Kwa sababu mimi inategemea hata nikuta kwenye mudi gani kwa muda huo. Lakini kwa sababu mimi na mlengo wangu mwingine, na sio kwamba eti hawajatokea watu labda ambao wamefanya hivyo. Tunasikia, unajua unasikia juu juu hapa na pale, lakini kwa sababu ukiwa na direction yako hautaki mtu akutoe kwenye direction yako.
Yeah.
Na
Kwani
Mimi niko kwenye zone, nipo kwenye, I'm in my zone.
okay. Yeah.
yeah, okay.
Kwani GNAKO mshikaji wa namna gani huwezi kuroll naye hata iweje?
Inategemea. Mimi na roll na watu wengi bado. Tuna roll na masnichi, tuna roll na wana, tuna roll na watu wote. You just have to know how to deal with everybody. Umeelewa?
Yeah.
Wakati mwingine huyo snitch anaweza kukusaidia sehemu, afu mwana akakutupa. Umeelewa?
Kwa hiyo yani watu wote inabidi tu ujue jinsi gani unaweza kudili nao. Snitch huyo huyo anaweza kukupa mchongo vile vile. Na afu mwanao ambaye unaona kabisa huyu mwanangu akakutupa vile vile.
Akakubwaga
Kwa hiyo watu wote inabidi tuishi nao tu.
G na mfumo tofauti.
Nasikia tunaishi nao. Yaani ukisikia ile tu, bana mimi naishi naye.
Yeah.
Ndio tunaishi nao.
Kibao chako kipya na Zuchu.
Kibao changu kipya na Zuchu matata sana, kipo namba 2 on trending on YouTube.
Nakiona. Yeah.
Kinafaa vizuri sana huko ma Spotify, TikTok ndo balaa kabisa, tuna video kama 400,000 hivi.
Yeah.
Kwa hiyo
Hizo videos 400,000 kwamba
video tu yani randomly people wanaji record wana post
Challenge nini?
challenge,
Yes.
challenge.
Yeah.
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 Nataka uniambie the way mmerekodi hiyo ngoma mpaka imetoka. Ilikuwa kwenye moment gani? Mlikuwa mna hiyo plani ya muda gani, ama ilitokea tu from nowhere akasikia kama mbona hapa naweza nikafanya jambo?
Nilisha record na nani? Nilisha record na Zuchu before, lakini wimbo wa kutoka. Kwa hiyo tumekuwa tunakutana pia bana, inabidi tu record tufanye nini, umeelewa? Kwa hiyo alipopata wimbo ambao alikuwa na feel kama una sound ambayo inaweza mimi nikafit, alishare na mimi. Aliposhare na mimi, ule wimbo ulikuwa almost kama 70% ameshaumaliza. Kwa hiyo mimi nilienda kuongezea vitu vichache sana. Kwa hiyo naweza kusema tu shout out kwa Zuchu, the whole concept ya huu wimbo ilianzia kwake and then mimi nikaja nikafanya finishing. Na kwa sababu aliona mimi ni mtu sahihi na ambaye naweza kufit kwenye hiyo sound ambayo ilitumika.
Yeah.
Kwa hiyo wimbo ulifanyika na mimi niliongezea vitu vichache tu. Vitu vingine vote alikuwa amekuwa yeye mwandishi. Hata kuna baadhi ya part kubwa ambazo zilikuwa zimeshafanywa, mimi nimekuja kuzifanya baadaye.
Yeah.
Kuanzia melody mpaka vitu ambavyo vimeandikwa. Mimi nimefanya part nyingine kama 30% tu ya wimbo.
Ya wimbo.
Yeah.
Sasa hivi kuna mtu mmoja alikuwa analalamika, mmoja ya wasanii wanalalamikiwa sana ni pamoja na Baddest. Unaweza kukubaliana ukafanya naye collab, when it comes kwenye kushoot video purukushani zinaanza kuwa nyingi. Je, situation kama hii umewahi kutana nayo? Kama hujawahi kutana nayo pia kwa wasanii ambao wanafanya hizi vitu, una neno gani kwao?
Sio sahihi sana kupotezeana muda, especially hichi kipindi. Yani sio sahihi sana kupotezeana muda. Hata mimi siwezi kubali mtu anipotezee muda hata kidogo. Na msanii ambaye anafanya hivyo, I think sio msanii ambaye yani mimi huwa naona jinsi ambavyo industry inavyokimbia, kila msanii sasa hivi anajipambania kufika sehemu fulani. Kwa unapomrudisha mtu nyuma ni kama vile unarudisha maisha yake pia nyuma. Umeelewa? Kwa sababu project moja huwezi kujua inaweza kumbadilishia mtu maisha kwa kiasi gani. Au investment mtu ambaye anaweka huwezi kujua mtu amepata vipi hiyo pesa, amehangaika vipi kupata hiyo pesa. Kwa hiyo unapo waste ile investment, unapo waste muda, ni kama vile unamchelewesha mtu na maisha yake. Kwa hiyo sio jambo sahihi sana kufanyika kibinadamu, lakini vile vile kama wafanyabiashara na wasanii, sio jambo sahihi, sio jambo zuri kabisa. Na mimi mtu kama huyo siwezi kufanya naye kazi. Unajua, tukiwa kwenye plans inabidi tukae kwenye plans, kwa sababu ni plans za maisha yetu wote. Mimi napokuja kushirikisha sio kwamba nahitaji sana wewe uwepo kwenye wimbo wangu, lakini nimeona kama wewe unaweza ukafit kwenye wimbo ambao tumefanya wote ili tuweze kufika sehemu pamoja.
Yeah.
Yeah.
Oh yeah. G ukiwa wa Bongo Flava ama hip hop kwa ujumla, unamshauri nini msanii wa Bwana Doto Magari anaitwa Dogo Rema? Najua utakuwa umekutana naye huyo bwana.
Mwenyezi Mungu amkunia nazi. Dogo Rema, Mwenyezi Mungu amemkunia nazi, basi tunasema inshallah. Aendelee kupambania kile ambacho anakiamini bana. Kila mtu Mwenyezi Mungu anampa mkate kwa staili yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameamua kumbariki, basi aendelee kupambania ambacho anakiamini. Kwa sababu watu wanaimba wimbo, watu wanafurahia wakitokea kwenye stage, na huo ni wimbo wake wa kwanza. Kwa hiyo aendelee kupambana tu.
Sawa sawa. Kwenye video yako ya hapo na Zuchu, Visualizer, yeah, actually Visualizer.
Visualizer.
Mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kuuliza. Baila baila Zuchu alikwambia bwana njoo sijui tushike hapa na nini. Lakini Mnyamwezi uko mbali sana, yani umejikataa. Nikasema okay, inawezekana shemeji tena mke wa mtu. Kwa nini hatukupata video vixen ambaye wewe ungekuwa unaweza kumudu ama Zuchu angeweza kucheza naye ili kuonesha uhalisia kwenye ile visualizer?
I think director ndo alikuwa ana maswali mengi ya kujibu, kwa sababu concept samahani, concept aliyotuma ndo concept ambayo imeshutiwa. Umeelewa? Na mimi
Lakini msanii anasema ndo director namba 1 wa ngoma yake.
sio lazima mara zote.
Wakati mwingine unaweza ukawa ambacho unakiona wewe sio ambacho pia director amekuwa na experience mara nyingi. Na director ambaye nimefanya naye, director ambaye namwamini. Na by the way, kama kungekuwa kuna kitu ambacho kinatakiwa kifanyike, labda kama kugusana ama kucheza pamoja ama nini, kingefanyika hivyo, kwa sababu Zuchu amekuwa akifanya hivyo pia na watu wengine, na mimi pia nimekuwa nikifanya kwenye video zangu pia na watu wengine, tunacheza kutokana na uhalisia wa script. Umeelewa? Tulivyocheza ni uhalisia wa script.
Na wife ya Sinta anaga noma kabisa kwenye mitikasi.
Si niko ofisini chief.
Ah, okay.
DJ.